Bana, katika hii episodi jana tuliangalia na mlioangalia kwenye TV na fikiri mmeona namna gani ambavyo kuna makamanda watatu wanapiga kweli kweli, na hatimaye walipigana na Osman pale bara wakati anakutana na Halime, lakini maji mazito. Baadaye wanajeshi wamekuja wamekimbia. Sasa mara Osman akitokea wale wanakimbia. Sasa nikwambie tu kwamba Aladdin Bey yeye amekamatwa na wote tunafahamu na Gonja. Sasa baada ya kukamata alifanikiwa kutoroka. Wakati anatoroka njiani wamechoka, wanasubiri subiri, wamekuja tena kuwakamata na hatimaye wamerudishwa kolokoloni. Sasa wakiwa katika kolokoloni, Orhan wakiwa kwenye kambi ya Wakai, Orhan anamwambia babake lazima tukamuokoe Aladdin. Babake anasita sita, lakini baadaye anakubali na hatimaye mambo yanaenda. Lakini kuna kipengele kingine bwana, Halime anamrusha kwenye shimo Fatuma, na mara baada ya hapo hii ni mara tu baada ya Fatuma kuonekana kwamba hamtaki Halime, lakini wakati anatoka anakimbia, bahati nzuri Fatuma anajiokoa mwenyewe na hatimaye anarudi kambini. Halime anajiokoa anakimbia, si amekutana na wanajeshi wa Begum Hatun na wale makamanda watatu. Basi anapigana pale, anapigana, anachukua mti anapigana na hatimaye kuweza kukimbia. Baada ya kukimbia kina Bala wanakuja kuja na Sofia naye anakuja. Bwana Sofia amepigwa kisu kwa kumuokoa Halime katika episode hii. Wale makamanda baada ya kupigana anarusha kisu kwa Halime ili Halime afe. Hatimaye Sofia anakinga kifua na hatimaye anachomwa yeye kwenye tumbo. Je, Sofia anakufa kwenye episode hii au inakuwaje? Basi endelea kutazama Chamber Talkshow. Lakini jana nimeona kwenye TV kama kuna tamthilia mpya inakuja. Hii Osman Bey ina vipande vingi kweli kweli. Sisi tutaendelea kuihadithia hata kama akikatisha katisha au vipi ndugu zangu? Tutaendelea kuihadithia na mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo Sofia amepigwa kisu bwana kwa kumuokoa Halime, na majaliwa yake huko mbele tutaangalia kwamba imekuwaje. Je, Bala atamsamehe mara baada ya kuonesha mapenzi ya dhati kwa mtoto wake? Lakini kuna kipande kinamuonyesha Sofia akitia shahada mbele ya Osman Bey wakati anataka kuchinjwa na Osman Bey. Yote hayo utakuja kuyaangalia kupitia Kurulus Osman na hapa Chamber Talkshow. Mambo yote tutakuwekea yakiwa wazi. Cha kufanya ni kuweza kusubscribe na kulike yale yote ambayo yanayotokea. Je, Orhan ataokolewa? Na nikupe tu lapsha lapsha kwamba Gonja atapigwa mshale wakati anatoroka. Lakini bahati nzuri anafika kwenye kambi ya Wakai na anawaambia kwamba Aladdin yuko sehemu fulani na hatimaye mambo yanaenda. Hii ni Chamber Talkshow, nami ni Amini Nyaungo Mturuki mwenzenu hapa. Kazim manake binti. Asanteni sana.